Mchezo wa Simba dhidi ya CS Sfaxien umetamatika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, mnyama Simba akiondoka na ushindi wa goli 2-1. Tunaungana na askari wa Simba, eleze namna gani ambavyo mchezo ameutazama na nini ambacho anaweza kuzungumza. Bwana mzee, habari?
Salama salama.
Hongereni kwa mchezo bwana.
Tunashukuru Mungu, mchezo umeisha salama, na sisi kama wenyeji hapa Simba Sports Club tulijiandaa ili tupate alama tatu, na tunamshukuru Mungu tumepata alama tatu. Mchezo haukuwa rahisi kama tulivyozungumza hapo mara kwanza. Hii timu nafikiri ilipoteza mechi zote mbili, ilipoteza nyumbani na ikapoteza na ugenini. Wao nafikiri ndio walikuwa watu wa kwanza kuingia jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo walikuwa na matumaini kabisa, walikuwa wanakuja kutafuta pointi tatu. Kwa hiyo ndio maana tukawaambia wachezaji wetu msibeze wala msichukulie poa, sababu hao watu wamefungwa. Hii timu ni ngumu, sababu inakuja imeingia miguu yote. Hawa ni watu wa kwanza kuingia Dar es Salaam mapema, yani imekaa wiki moja. Kwa hiyo ni maana gani kwetu walikuwa wanakitafuta katika jiji la Dar es Salaam? Lakini yote ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ulikuwa mgumu. Tumepata goli na wamesawazisha. Tumekwenda mpaka dakika 90, dakika za nyongeza, timu yetu ilishambulia kwa kasi. Tunashukuru Kibu Denis katuokoa akawa shujaa, tumepata goli 2-1. Tunashukuru, tuna pointi 6.
Dakika za jioni kabisa wengi hawakutarajia, na baadhi ya mashabiki tayari walikuwa washaanza kuondoka kabisa, yani wanasema hii mechi tayari tushakubali bwana sare, lakini kama ambavyo ilivyokuwa mnyama akafanikiwa kupata goli la pili. Pengine unahisi kitu ambacho kilikuwa kinawatatiza Simba?
Kwanza mpira ulikuwa wa kasi. Tulikuwa tunashambuliana kwa kushtukiza, wao wanatushambulia na sisi tunawashambulia. Lakini ilibidi wachezaji wapate morali kutoka kwetu, Simba kitu gani tunakitaka, na ndio maana tumejazana kwa wingi. Sababu mpira ni dakika 90. Ni lazima timu yetu imecheza mpira dakika 90, dakika za nyongeza mpaka unajua mpira mpaka ukiisha mpaka mwalimu apige filimbi, refari apige filimbi. Sasa sisi tumeshinda goli moja, wachezaji wetu hawakurebeteka, wamepambana vya kutosha, wametaka nini tunakitaka, washabiki wao, wapenzi wao, ndio kile kimetokea. Tumepata goli la pili, tumepata pointi 6, inshallah Mungu ametujalia.
Kupatikana kwa goli la mapema pengine ni kitu ambacho kiliwatoa sana mchezoni na kikawapa kitu ambacho hamkukitarajia nyewe kukipata katika kama ambavyo mliona katika kiwanja.
Mpira ni mchezo wa makosa, afu makosa haya sisi mabeki wetu huwa wanayarudia rudia. Nafikiri kocha akae aangalie kuna kitu gani marefa na haya makocha wetu waangalie mabeki wetu wana nini katika ile. Lakini beki wetu karudisha mpira, kachukua forward wa jamaa katufunga. Tunashukuru beki wetu muungwana Shemaloni ameomba msamaha, ile ni jambo la kiungwana kabisa. Tena ni mchezaji wa kwanza kujua kuwapa, yani kutambua kosa lake. Lakini wachezaji wenzia hawajamwangusha, wamepambana, wamemuokoa kwenye jahazi hilo. Kibu Denis katuokoa, sasa hivi tunafurahi tu hapa.
Umeridhishwa kiasi gani na viwango vya wachezaji kwa ujumla?
Sisi tulikuwa tunajitafuta sababu tumetoa watu wengi sana, kufanya maamuzi ya haraka kutoa watu wengi. Tena yale ni maamuzi ya kishujaa kutokana na miaka mitatu timu yetu haijafanya vizuri. Wamekuja wachezaji wapya, tunajitafuta, tunajipata kidogo kidogo. Nafikiri huko mbeleni tutapoenda tutajipata zaidi hapo. Kwa hiyo tunashukuru kocha wetu, bado anaitafuta timu yetu, lakini tunaipata kidogo kidogo na tutaendelea kuipata, tutaendelea kumfunga kila mtu anakuja.
Dirisha la usajili, dirisha dogo ndio hilo sasa limefika. Pengine unatamani maeneo gani hasa ya imarisho ndani ya kikosi cha Simba?
Kocha wetu ndio anajua amehitaji wachezaji wawili tuongezeko katika kikosi chake. Kwa hiyo ndio atajua uongozi utakaa naye, aongezwe nani, atoke nani, yeye ndio atajua. Sisi tunamwachia yeye, sababu yeye ndio anajua wapi panavuja. Hata wasajili sitawezekana wanawafundisha yeye, si kazi yetu ni kushangilia na kumpa support mwalimu pamoja na wachezaji wetu.
Kuna baadhi ya mashabiki wenyewe wanatamani eneo la ushambuliaji lizidi kuimarishwa zaidi.
Ikiwezekana pia heri ili tuendelee kuwafunga watu goli nyingi. Sababu sisi tunataka matokeo. Yaani hivi Simba sisi tunahitaji matokeo. Tushateseka ndani ya miaka mitatu. Kwa sasa hivi tunahitaji matokeo. Wowote, sio kwenye ligi, sio kwenye FA, sio kwenye shirikisho, sisi tunahitaji matokeo.
Na huo ndio ukubwa ambao mnaumaanisha nyie Simba kwa kile ambacho mnakipata ile.
Sababu Simba sisi ni wakubwa. Tulipotea hapa katikati tu msimu mitatu, lakini nafikiri tunarudi kwenye ubora wetu. Mdogo mdogo tunarudi.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Asante.
UBA TV, excellence is our signature.